Hii ni Tafakuri Tunduizi.
Ewe kijana wangu, usimfanyie hivyo mwanaume mwenzako. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Yaani usiibe mke wake. Kijana wangu, si unajua mwanamke akifumaniwa ndoa inaishia pale pale. Fikiria umefumaniwa kwa ajili yako, utajisikiaje? Sasa huoni kama ni hatari na laana kubwa kuvunja ndoa ya watu? Ndoa ikivunjika mwanamke ataolewa, mwanaume ataoa. Watoto watakwenda wapi? Kuvunjika kwa ndoa ni balaa kwa watoto, machozi ya watoto hayatakuacha salama. Kaa mbali na wake za watu. Hata kama wao ndo wanakutaka, mnaita kujilengesha. Wakijilengesha kwepa, wakija kimbia. Huo ndio ujasiri. Usifurahie ukidhani ni bahati, hiyo sio bahati. Ni balaa kubwa, tena kubwa. Wakikung'ang'ania kawasemee kwa waume zao. Utaonekana fala, lakini waungwana tutakupa big five, sisi tunajua. Kijana wangu, kumtumia mke wa mtu meseji za mapenzi hata kama alikuwa mpenzi wako ni sumu ya kifo. Wanaume wengi wameua wake zao kwa kusoma meseji za maex wapasha viporo. Siku hizi fashion ni kuwa. Uvumilivu mitoweka. Usikubali mtu akafa kwa sababu yako, hutaishi kwa amani hadi unakufa hapa duniani. Ngoja nikupe mchapo kijana wangu. Jamaa mmoja akachukua simu ya mke wake, akakutana na ujumbe ukimpongeza mama watoto wake kwa kumpa penzi zito kijana mwenye umri kama wako. Unajua nini kilitokea? Mume alimchinja mke kabisa. Sasa hebu niambie, huyo kisababishi ataishi maisha gani? Nyie acheni tu. Unajua nyie wanaume kuna dhambi mnazifanya huko hadi unatamani kutubu kwa mkeo mrembo. Usifike huko kijana wangu. Taifa linakutegemea sana. Kufa kwa fumanizi na mke wa mtu kwanza ni fedhea, halafu ni laana. Kijana wangu, usije kutumia cheo chako kumpa majukumu mazito mke wa mtu ili umle, sio vizuri. Hizo ni tabia za hovyo kabisa, tena utakuwa kijana wa hovyo. Zinafanywa na watu washenzi kabisa. Afisa mmoja kutoka benki moja nchini kamuhamishia mke wa mtu kazi kutoka Shinyanga hadi Morogoro. Sasa akamfanya kama mke wake, hata nje wanakwenda wote. Mume ni mfanyabiashara Shinyanga. Ana hasira na huyo jamaa hadi huruma. Anasema one day yes. Hivi hayo ukifanywa wewe utafurahi? Muwe na huruma jamani, yule baba umri umekwenda. Anahitaji joto la mke lakini washenzi wanamtenganisha naye. Leo wamempeleka Morogoro. Sasa hapo inakuwaje, sio poa mjue. Kijana wangu, kuna katabia ka wanaume kurubuni wake za watu wawape hela na penzi. Halafu wanajiona wajanja kumbe mafala tu. Hivi unakulaje jasho la mwanaume mwenzako? Hii ni hatari sana, jasho la mwanaume haliliwi. Kijana wangu, nakusihi mara tatu usijafanya hayo, yanauma. Hata hizi tabia za hainaga ushemeji tunakulaga kijana wangu ni za hovyo. Huo ni upuuzi, vingine haviliki. Kijana wangu, mapenzi na wake za watu yana mabonde mengi kiasi kwamba mwenye kiu ya penzi hawezi kuyaona. Imagine kijana mmoja akaenda kumla mke wa mtu kwenye chumba cha mwanaume mwenzake, dharau iliyoje hii. Unajua nini kilitokea? Mume aliyofumania akakata shingo la mke wake, sasa yuko jela. Watoto wanatunzwa na nani sasa? Dhambi. Kijana wangu, huko magereza kuna wanaume wengi wanasota kwa sababu ya wanaume washenzi kuingilia ndoa zao wakaua wake zao. Hii wahenga hatuikubali kabisa. Sitaki kijana wangu upite tulikopita sisi wazee wenu. Tumedumu kwa neema ya Mungu, enzi zenu kudumu ni nadra sana, maana hakuna siri tena na hizi simu zenu. Kijana wangu, mwanaume mwenzako anajitahidi kusomesha watoto wake wa kike waje wamtunze uzeeni, maana tumeambiwa mtoto wa kike ndo anatunza wazazi. Wewe unampiga mimba mtoto wa watu, mtoto anapoteza dira ya maisha, hii dhambi haiwezi kukuacha salama. Utakufa vibaya wewe. He, kijana wangu, mke anauma. Usije kuiba, ukiiba nawe utaibiwa. Itakuuma ufe. Unaweza kujiona mjanja kwa sababu hujashikwa. Siku ukishikwa utanikumbuka. Siku za mwezi ni 40, unatunzwa na mke wa mtu unasikia raha, sawa. Utaolewa, shauri zako. Kijana wangu nisikie sana. Utachanwa marinda wa kutangaza, oh, wahuni sio watu.
Kijana wangu, wanandoa wameumizana hadi kupeana madonda kutosameana, ndio maana siku hizi ni rahisi kujitwalia mke wa mtu. Mke wa mtu akija kwako akaanza kukusimulia anavyoteswa na mume wake, usijipe jukumu la kuwa mfariji wake ukaja kumla ukaliwa. Kwanza ni dhambi mbaya. Kula mke wa mtu na madhara yake huwa ni makubwa huku mbele ya safari. Mimi mke wa mtu hapana kwa kweli. Haifai kula hata kwa bahati mbaya, ndiyo, haifai kabisa, kama ulikula tubu usirudie tena. Ni kweli kijana wangu unaweza kujitetea kwamba unakula mke wa mtu kwa sababu walikula wako. Huu ni utetezi dhaifu kabisa. Kwa nini umwadhibu asihusika? Kama wewe ni mwanaume kweli kapambane na aliyekula wako. Ya nini kuumiza wanaume wasihusika? Mwingine atasema nimetembea na mke wa mtu kwa sababu alinifuata. Ni kweli kabisa wapo wanawake ambao ukimuona leo kesho unamtongoza kwa jinsi alivyo na mapepe. Jizuie bwana. Mungu akuepushe na wake za watu kama Yusufu. Mke wa mtu ni sumu. Kumfuata mke wa mtu ni sawa na kunywa sumu. Huwezi kuzini na mke wa mtu kabaki salama. Chunguza kwa waliofanya hivyo utanielewa. Mifano iko mingi, wapo waliokatwa sehemu zao za siri baada ya fumanizi. Sasa imagine umekatwa, utamwambiaje mke wako? Kijana wangu, mke wa mtu akija na kukwambia mume wake hajampa haki yake ni mwezi wa 6, ukamuonea huruma utaharibu. Ni sawa kweli, yawezekana alikuwa mchumba wako akaolewa. Usiguse. Tazama ya kale yamekwisha, sasa ni mapya. Sisi wazee wako tumekwepa sana wake za watu. Jifunze kutoka kwetu. Kijana wangu, huko kwenye ndoa kuna mambo ya hovyo. Kuna mke wa mtu alikataa kwenda likizo ya Christmas kijijini kwa sababu kuna muhuni alimkatalia, ikabidi familia nzima iairishe kwenda kupokea baraka za wazazi. Hii imekaaje? Imekaa tenge. Unaweza shangaa mke kashona sare ya harusi lakini siku ya harusi akairisha ghafla na kusema tumbo linauma na mume anakubali. Kumbe kuna muhuni kamkatalia. Anampangia ratiba zote hadi siku za kukutana na mume wake kimwili. Yani mwanaume mwenzako anateseka kwa sababu yako wewe. Hii sio poa. Kijana wangu usijefanya hayo. Hizo ni tabia za kishetwani kijana wangu. Wake za watu watakuponza. Mwanamke alimponza Adamu mpaka leo matatizo hayaishi duniani. Sasa we ngoja janga la Adamu lihamie kwako, kwamba kajilengesha mwenyewe, wewe huna kosa. Acha huo mchezo. Kumbuka dhambi ikikomaa sana huzaa mauti, na mauti sio hadi ufe tu kijana. Kama kijana wangu ulishaanza hizo tabia acha. Achana na huyo mke wa mtu. Nakwambia tena achana na huyo mke wa mtu. Kwa gharama yoyote achana naye huyo mke wa mtu utakufa. Janga lililoko mbele yako ni kubwa na lenye madhara makubwa kuliko raha ya muda mfupi unaoipata. Kijana wangu, mke wa mtu akisema nakuja kwako usikae nyumbani, ondoka. Akija ghafla tunga safari ya uongo uondoke. Yeye mbona ametunga safari kuwa naenda kwenye mazishi, kwani hapo kwako ni makaburini. Mdanganye kwamba na wewe umeitwa polisi una kesi ya ubakaji, haise. Wanaume ni kusaidiana si kukumishana ise. Maisha hapa duniani ni matamu. Utakufa vibaya you will die ukiendekeza mambo ya wanawake za watu. Fikiri kama ndio wewe mkeo kuna jamaa inamvuruga itakuma kiasi gani. Unajiona mjanja kula vya watu. Tena wewe na huyo mwanamke mnamuona mume wake poyoyo sana. Haya, ungejua anawalia timing, ungeshahama huo mtaa. Kumbuka mwanamke akishazama hajali kabisa nini kitatokea endapo mume wake atagundua. Kijana wangu, vya kuiba ni vitamu lakini ni vichungu. Kuiba mke wa mtu ni sawa na kulala kwenye reli na treni inakuja. Kama vipi mfuate mume wake mwambie kuwa mkewe anakufuatilia kitaka muwe wapenzi. Hivyo amkanye mkewe maana kila ukimwambia hakuelewi. Kijana wangu, hakuna mtu mwenye hasira kama mtu anayefumania mke wake. Mke wa mtu akikutaka kimbia haraka maana hiyo ni hatari. Kijana wa leo akiambiwa anapendwa na mke wa mtu tu, ai, anajiona mwenye bahati kwamba mahindi yamefika kwa mwenye meno ni kutafuna. Haya, we tafuna tu. Kumbuka zamu yako kutafunwa iko njiani. Kijana wangu, ukitaka kuyaharibu maisha yako kabisa usiwe na thamani tena hapa duniani, jihusishe kimapenzi na mke wa mtu. Utadharauliwa hadi na shetani. Unajua kijana wangu, kutongoza ni sifa kila mwanaume? Naam, kutongoza raha. Hasa pale unapata kaugumu fulani huku ukijua kabisa huyu hachomoki.
Unaambiwa mimi nina mume wangu, lakini ndio kwanza unang'ang'ana utadhani kuna tuzo utapewa. Mke anauma wajomba. Kijana wangu, usiende gym kujaza vifua kwa ajili ya wake za watu. Hapana. Nenda gym kujaza kifua kwa ajili ya afya yako. Mke wa mtu ni kifo. Usitafute kifo, acha kifo kikufuate chenyewe. Mwanza kuna jamaa waliua halafu kando ya mwili wake ukawekwa ujumbe wa mke wa mtu ni sumu. Siku hizi ni mwendo wa kuwaua tu na kuacha message. Usipoomba tamu yako itakuwa chungu. Ukiomba chungu yako itakuwa tamu. Wakati wana wa Israeli wanasota pale jangwani na kiu, walinungunika na kumponda Musa kuwatoa utumwani Misri. Hali ilikuwa titi balaa, hata kama ni wewe ungiponda tu aise. Imagine, unaswagwa jangwani kwa mguu siku tatu bila hata maji ya kunywa, jua linawaka utadhani limetumwa. Na mchanga wa jangwani sasa, omba Mungu kusio na upepo. Vumbi lake likiingia machoni, utatamani kung'oa jicho. Kiu, joto, jasho vyote vyako lo, hapo hata poda haishiki. Unaachaje kuilani siku walioifanya Bwana? Basi bwana, wakati wakiendelea kunungunika, kuponda, kulaumu na kutukana, na kumwaga matusi yote mara kisima cha maji hicho, wote wakashangilia, hayo! Utadhani ni enzi zile za umeme umerudi, utasikia, huo! Kwa kweli tumetoka mbali, tunaenda mbali. Basi bwana, ile kuona maji ya kisima bila kujua yana nini ndani yake, acha wayafakamie. Ile kutia mdomoni lo mwarobaini cha mtoto machungu kama nini. Acha waanze kumponda Musa, utadhani ndo kayawekea uchungu. Musa akaona haya majinga yataniua kwa presha ise. Akamuomba Mungu amwepushe na msala, maana mwenye njaa hanaga hoja, ana haja. Haja ya kushiba. Mwenye haja anaweza kufanya lolote kwa yoyote na wakati wowote. Mungu akamuonyesha Musa mti na kumwambia akate kipande cha mti huo na kitupe ndani ya maji. Musa akafanya hivyo, mara maji machungu yakawa matamu, watu wakanywa, wakakata kiu na kuendelea na safari yao ya miaka 40 umbali wa siku tatu. Ujumbe 1. Mungu anaweza kugeuza maisha machungu kuwa matamu, kikubwa muombe. 2. Mungu anaweza kugeuza ndoa chungu kuwa tamu tena, we omba tu. 3. Mungu anaweza kugeuza tabia chungu kuwa tabia tamu tena, nasema omba tu. 4. Mungu anaweza kugeuza siku chungu kuwa siku tamu tena, piga goti. 5. Mungu anaweza kugeuza ofisi chungu kuwa tamtam, fanya kuomba. 6. Mungu anaweza kugeuza kiti kichungu kwa kitamu, mgeukie faster tu yani. 7. Mungu anaweza kugeuza mapenzi machungu kwa matamu, we muinamie. 8. Mungu anaweza kugeuza safari chungu kwa tamu, muombe. 9. Mungu anaweza kubadilisha masomo machungu kwa matamu, piga magoti uombe. 10. Mungu anaweza kubadilisha biashara chungu kwa tamu, kamuombe. 11. Mungu anaweza kubadili walimu wa chungu kuwa watamu, we mweleze tu. Katika kuomba utaonyeshwa cha kufanya, kwa hiyo omba. Musa alionyeshwa mtu kugeuza uchungu wa maji kuwa matamu. Hata wewe ukimuomba atakuonyesha cha kufanya, njia zake si njia zako. Unapoacha kuomba, unaanza tabia mbaya kama wana wa Israeli, unaanza kulaumu, kutukana, kuponda na kunungunika. Unapoacha kuomba, unaanza kufanya maamuzi magumu badala maamuzi sahihi katika masuala muhimu ya maisha. Unapoacha kuomba, unakuwa mbaya, unanuka. Unapoacha kuomba, unapoteza thamani yako, unakuwa mtu wa hovyo kabisa. Unapoacha kuomba, unaanza kufanya makosa ukidhani ni kweli, unakuwa na kiburi. Unapoacha kuomba, mwisho wako umekaribia. Unapoacha kuomba, unapoteza uhai, unaanza kuoza. Unapoacha kuomba, unaanza kupoteza vitu vya thamani. Unapoacha kuomba, unaanza kuwaona watu wote ni wabaya, wanatafuna nyama yako wakule, unaanza kuwakwepa. Unapoacha kuomba, unaanza kujificha, huwezi kufika, utapotea njiani. Unapoacha kuomba, unakuwa gizani, huoni mbele. Wana wa Israeli hawakuona mbele, wana wa Israeli walitumia miaka 40 kufika Kanaan, umbali ambao wangetumia siku 3 walipotea. Unapoacha kuomba, unaanza kushindana na Mungu, unasema Mungu hayupo. Unapoacha kuomba, kila kitu kinaanza kupigana nawe.
Utaichukia hadi sura yako. Utaiona mbaya na kuingia gharama ya kuikarabati, hapo ujue umekwisha. Utajichubua we, utakuwa mchungu mbele za watamu. Omba tu, hata kama hujisikii kuomba. Omba, nguvu ya kuomba uombe. Omba yasikukute ya wana wa Israeli, omba upunguze safari. Unawashangaa wana wa Israeli kusafiri miaka 40 lakini hushangai safari yenu wa Tanzania miaka 60 tangu uhuru, bado hamjafika Kanaan. Hata uchumi wakati tumefika mwaka jana tangu mwaka 1961. Unawashangaa wana wa Israeli kusafiri miaka 40 na wakati wewe unakaribia kugonga miaka 40 na bado ramani hazisomi. Kikubwa, unachomiliki ni redio na kitanda. Wanakuita Yahaya, unaishi wapi? Halafu huombi. Omba ramani zisome. Aombaye hupewa, ukiomba utapata cha kufanya kuifupisha safari. Omba Mungu akupe mtu wa kuifanya safari yako chungu kwa tamu. Katika safari ya wana wa Israeli, mtu aliyekuwa na miaka 50 wakati huo, alifika Kanani akiwa na miaka 90. Yaani ni kikongwe kabisa. Kwa sababu hakuomba. Safari ya wana wa Israeli bwana na cheko tadhani mie nimefika. Mungu wangu, naomba uendelee kubariki soko la vitabu vya Denis Mpagaze na kampuni yetu ya Forma Entertainment Media Company Limited. Mguse hata huyu msikilizaji wetu, lakini pia mguse hata yule ambaye atahitaji company profile au hata wasifu wake binafsi. Tunamkaribisha sana pia kwa matangazo katika kampuni yetu ili aweze kununua na kujipatia huduma zilizo bora zaidi. Tunza siri zako zikutunze, acha kuishi kizembe. Siri ni maisha wewe. Huna siri, huna maisha. Tuwe kama watu waliofanikiwa, huwa ni wasiri sana. Yaani utashangaa tu ana nyumba, utashangaa tu ana gari, utashangaa tu ameolewa, utashangaa tu kaisha enda Ulaya, utashangaa tu kamaliza PhD, utashangaa tu yani kajifungua mtoto wa kizungu. Huwa hawatangazi. Ukiweza kujificha adui asikuone, lakini wewe ukawa unamuona jua ushindi ni wako hata kama una silaha dhaifu. Kujificha ni moja ya kanuni za ushindi. Kitu kinachofichwa huitwa siri, wengi wameshindwa kuficha. Wakipata jambo wanawashwa. Wakilisema muwasho naisha. Wakipata safari wanaagaaga kwa kila mtu hadi safari inaahirishwa. Wakipanga kununua kiwanja wanakimbilia kuombewa hadi kiwanja kinunuliki. Yaani hakuna siri ya watu wawili, siri ni ya mtu mmoja. Siri ya wengi sio siri tena. Huo ni mkutano. Siri ni tafsiri ya ushindi. Ushindi ni wa mtu mmoja. Siri ya watu wawili ni mpango wa kushindwa. Kile asichokijua adui yako ndio salama yako. Adui yako ni mtu, adui ya mtu ni mtu. Moyo wa mtu ni kichaka. Kutangaza siri zako ni kumpa adui yako nafasi ya kukumaliza. Sio kila anayesema Bwana asifiwe inatoka moyoni, wengine zinatoka mdomoni. Moyoni inatoka Bwana kuwe, kikulacho kinguoni mwako. Siri ni ulinzi, jilinde. Mtu asiye na siri hana ulinzi, kazi ya siri ni kuweka mambo sawa. Niongeze sauti au vipi? Siri ni kipimo cha akili. Kutunza siri lazima mtu awe na akili. Mtu asiyeweza kutunza siri hana akili nzuri. Siri hufanya watu watawalike, waogope, wawe watumwa. Siri ndiyo inaleta amani ya dunia. Siri ndiyo inaleta amani ya nchi. Siri ndiyo inaleta amani ya nyumba na unyumba. Kama pasingekuwa na siri, dunia isingetawaliwa. Amani isingekuwepo. Siri ni amani, tunze kwa gharama yoyote. Siri ipo kwa ajili ya mafanikio. Ili ufanikiwe lazima ujue siri fulani fulani. Na ukishazijua ficha. Waliofanikiwa wanafanya hivyo, wanatumia akili, nguvu na mali kuhakikisha siri zinabaki kwa siri. Waliovumbua ndege hawajatoa siri hadi leo. Matajiri wengi hawasemi siri za utajiri wao zaidi ya kukwambia fanya kazi kwa bidii. Na wewe jifunze kuficha siri zako. Habari za mficha uchi hazai ni tungo za kale.
Kama una mpango wa kufuga kuku usiwaambie watu, anza kimya kimya, washtukie una kuku. Ukianza kutangaza hutofuga. Kumwambia mtu mipango yako kabla kutenda ni kutoa siri, hii imewagharimu sana. Kuna watu leo wamehamishiwa Kibondo kwa sababu tu walitangaza mipango yao ya kuanzisha biashara da. Ukiangalia kwa makini familia nyingi zilizokwama utakuta hazina siri. Mama anamwaga siri za baba kwa watoto, watoto wanamchukia baba, baraka ndani ya nyumba zinatoweka. Inabaki kwa familia za hovyo. Kama umeweza kuficha hayo unayoyafanya nje ya ndoa kwa miaka yote hiyo, unafeli wapi kuficha siri za ndani? Hivi, unajua siri za ngono hazivujagi, eh? Ukiona zimevuja jua ulitegwa. Otherwise katika sekta hiyo, mafanikio kuchepuka bila kujulikana ni makubwa sana. Unaweza kula na kunywa na mtu anayekulia vya kwako na usijue kamwe. Siku ikivuja ndio utajua kumbe ni kweli hata shetani alikuwa malaika. Siri inapovuja ni nadra sana kutimiza lengo lako. Ficha mipango yako. Wakati mwingine unatakiwa ujiulize ni mambo mangapi umefanikiwa kwa kuambia watu na ni mangapi umefanikiwa bila kusema. Jibu unalo. Huwezi omba ushauri kwa kutoa siri zako kabaki salama, ficha siri, fichua matokeo. Wengi wameibiwa wachumba zao kwa sababu ya kutambulisha tambulisha. Kachumba kenyewe unakajua ni kakunguru, halafu unakatambulisha kwa kila mtu. Mchumba hatambulishi kizembezembe wewe. Kumtambulisha mpenzi wako hovyo ni sawa na kukaribisha watu mezani na wakati hata mchele haujachambuliwa. Lowassa na Membe walianguka kisiasa kwa sababu walifichua siri zao mapema. Siasa haitaki kelele, kelele ndio inataka siasa. Muda ukifika piga kelele. Kila mtu unayekutana naye anaweza akawa na nia njema, ila kilicho ndani yake kisiwe na nia njema. Mchunguze. Kumwamini haraka ni kuweka usalama wako hatarini. Wengine wanakuja kwenye maisha kukufilisi na wengine kukuachia mikosi tu. Lazima ujue siri zao. Kila aliyoko karibu na wewe lazima umchunguze. Apende asipende. Kikubwa hakikisha sijue kama unamchunguza, hata kama ni mumeo, chunguza tu hadi ujue nia yake kwako kabla hajakuuliza. Chunguza maana siku hizi hata kasuku anaweza kuwa bundi, shauri zako. Wazee wa zamani walichunguza kwa kina kabla kuingia kwenye ndoa. Siku hizi tunachunguzana kwa kina baada kuingia kwenye ndoa, yaani unakunywa kwanza maji halafu ndo unauliza yamechemshwa. Akikwambia sio kuchemsha tu, hata kikombe chenyewe ni cha kutemea makozi ya babu. Hapo lazima utapike bwashe. Adui anaweza kuwa yeyote, usimwamini yeyote. Chunguza yeyote ikiwa yupo katika mzunguko wako wa maisha, kujua siri za adui yako ni kuwa salama. Kumficha adui siri zako ni salama zaidi. Huwezi kuwa salama ikiwa kuna mambo huyajui na yanaendelea katika mzunguko wa maisha. Unakutana na mtu leo humjui, unampa hadi siri zako za ndani. Sio rahisi kufanikiwa kama utakuwa mtu asiye na siri. Umeona chaka la fursa mahali, acha kelele, piga kimya kimya. Watu wakija kushtuka wewe umeshashiba, halafu na sepa zako kutafuta fursa nyingine. Punguza ujinga upate kuishi, endeleza ujinga uishe. 2. Kulia sio kosa. Kosa ni kulia kwa sababu ile ile iliyokuliza awali. Kwa kweli katika hili huna tofauti na tahira. 3. Kuyarudia mahusiano yako ya zamani ni sawa na kurudia kutazama movie ile ile maana unajua itaishia wapi. 4. Umefika hapo ulipo kwa sababu unafanya mambo mengi bila kufikiri. Na unafikiri mambo mengi bila kufanya, wanakuita good for nothing. 5. Umejaa makovu mengi moyoni kwa sababu ulimpenda mshika kisu, usirudie tena. 6. Kama umeshindwa kumshukuru Mungu kwa mema aliyokutendea, basi usimlaumu kwa mabaya yanayokupata. 7. Muda hukausha vidonda na kuacha kovu ili likukumbushe kuishi na watu kwa tahadhari na machale. Maana hata shetani alikuwa malaika. 8. Tatizo ulimpenda zaidi ya alivyotegemea, ndio maana akakuumiza kuliko ulivyotegemea. Fisi ni fisi tu hata akivaa viatu. 9.
Nguo nzuri hubadilisha mwonekano wa mshenzi, sio tabia za mshenzi. 10. Katika maisha epuka kuamini haraka, maana makovu mengi katika mioyo yetu hayakuachwa na maadui zetu, yaliachwa na watu tuliowaamini haraka. 11. Kuwa mwepesi sana kumsamehe aliyekuuliza, lakini kamwe usiwe mjinga kumwamini tena. 12. Umaridadi wa mbwa hauko katika kubweka, maana kubweka ni tabia ya mbwa wote wenye njaa. 13. Binadamu anaweza kukutakia mafanikio halafu kifanikiwa akaumia. Ukifeli akamshukuru Mungu. 14. Watu huvutiwa na tabia yako kuliko sura yako. Punguza makeup ya sura, ongeza makeup ya tabia. 15. Usimseme mtu vibaya mbele ya watu wenye njaa. Watayafikisha kama yalivyo usutwe. 16. Acha kupandisha matatizo yako juu kama bendera. Kumbuka nyani anavozidi kupanda juu ndivyo kundule linavozidi kuonekana na kudharaulika. 17. Tunaumizwa na watu wanaotujua na tunafarijiwa na watu wasiotujua ili tuwaamini watuumize tena. 18. Ukitaka kuishi kwa raha usiruhusu watu wakuzoee, maana mazoea yatakuzoa. 19. Jitahidi kuwa na utu hata kama huna kitu. 20. Kuwatangazia watu kwamba huwezi kukaa na mwanaume asiyeweza kukuhudumia, na wakati ukipigania usawa wa kijinsia ni kujidhalilisha. 21. Kama huwezi kuwa ufutio wa madhaifu yangu, basi usiwe wino wa kuyaandika. 22. Kuna siku utakumbuka na kusema lo, ila yule mtu alinipenda. Kipindi hicho wale waliokuchanganya ukamkimbia aliyekupenda. Wako bize kuchanganya wengine. 23. Fikiri sana kabla ya kuongea. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze Muhenga wa karne 21. Na mimi naitwa Ananias Edgar.